Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha as-samaa'u inshaqqat. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza sura kwa kutaja hali ya siku ya Kiyama kama ilivyokuwa kwenye idha as-samaa'u infatarat na idha ash-shamsu kuwirat. Zote hizi Mwenyezi Mungu ameanza mwanzoni mwa sura kwa kutaja hali ya siku ya Kiyama. Hali ya siku ya Kiyama ya mwanzo Allah amesema idha as-samaa'u inshaqqat, pindi ambapo mbingu itapasuka, pindi ambapo mbingu itapasuka. Na kule inshaqqat ni ina maana infatarat, zote ni sawa na hii ishatangulia. Lakini kwenye surat Al-Furqan Mwenyezi Mungu anasema wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamami wa nuzila al-malaikatu tanzila. Qur'ani yenyewe kwa yenyewe inajitafsiri yenyewe kwa yenyewe yenye kufanana. Hapa amesema pindi ambapo mbingu itapasuka. Mwenyezi Mungu hakutaja inapasuka kutokea kitu gani, amesema tu pindi ambapo mbingu itapasuka. Lakini kwenye sehemu nyingine, kwenye maudhi nyingine ya Qur'an, Allah anasema siku ambayo mbingu itapasuka malaika watashuka. Ni siku ya mwisho hiyo. Tena imekuja kwenye hadithi, watashuka kwa mkupuo, kwa utaratibu. Wataanza malaika wa mbingu ya kwanza watashuka. Na hawa malaika wa mbingu ya kwanza wakishuka, idadi yao ni nyingi, hakuna anayefahamu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pindi ambapo wanashuka, viumbe vyote washasimamishwa, watawatanda, manake wao ni wengi kuliko viumbe wote. Kisha watashuka mbingu ya pili, ambao mbingu ya pili ni wengi kuliko mbingu ya kwanza. Kisha ya tatu nao ni wengi kuliko hivyo hivyo, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Na mwishoni kabisa anashuka Jibril alayhi salam. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yaqumu arruhu wal malaikatu saffa, siku ambayo Jibril ambaye ni ruh na malaika wote watapanga mstari, watashuka tena kwa mstari. Hakuna anayezungumza siku hiyo. Na ahwali ya kiyama au ahwali ya kiyama, matukio ya kiyama inaanzia wapi? Inaanzia pale ambapo parapanda ya kwanza itapulizwa. Kiyama haitosimama isipokuwa katika wakati ambao kuna watu wa shari mno. Hawa ndiyo kiyama itashuka juu yao, itasimama kipindi chao. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Na Allah anasema pindi ambapo parapanda itakapopulizwa, hapa system, nidhamu ya kidunia ya kiulimwengu yote hubadilika. Ndiyo jabali inang'olewa, inapondwa, jabali inakuwa ni mfano wa sufi, inaruka. Hiyo yauma tarjufu al-ardu wal-jibal, ardhi nayo itatetemeka kana kwamba inataka kuwabwaga watu wake. Tena wanazuoni wanasema ni mfano wa meli au boti ndani ya bahari, yale yanavyoyumba vile, kana kwamba anataka kuwabwaga watu, ardhi itakuwa hivyo. Ndio kila mwenye mimba atazaa, kila anayenyonyesha atamtupa mwanaye. Kiyama kimesimama hapa. Naam, idha samaa shaqqat, naam,
وأذنت لربها وحقت.
wa adhinat li rabbiha wa huqqat, mbingu imepasuka. Allah anasema wa adhinat ay istama'at, hii mbingu hii inamsikiliza na kutega sikio kwa Mola wake na yenye kutekeleza amri ya Mola wake. Tena Allah anasema wa huqqat, huqqat na haki kwake kutekeleza amri ya Mola wake. Kwa sababu gani? Mbingu imeumbwa, Allah ameiumba. Huwa alladhi sakharaha wa dabbara amraha, yeye ndio aliyeiumba akaipangilia system yake. Wa adnat rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat. Imetajwa tena wa idha al-ardu muddat, na pindi ambapo ardhi itatandikwa na kuvutwa. Hapa wanazuoni wanasema mudda madda al-adimi, itavutwa kana kwamba ngozi inavyovutwa. Shika hapo nishike hapa, kisha inavutwa. Chochote au ngozi nikiivuta, nini yake inakuwa ni vipi juu yake? Kunakuwa na mdidimko, inakuwa imenyoka, imestawi sawa kwa sawa. Ndiyo ardhi ya siku ya mwisho.
Ndio maana jabali Mwenyezi Mungu anazing'oa, zinagongwa, zinakuwa mfano wa vumbi, kama hapa jua linavyochomoza, kukiwa na vumbi hapa unaiona vumbi. Wakanat aljibalu kathiban mahila habaan manthura, mfano wa vumbi. Hii jabali unaiona mbele yako. Kwa nini? Ardhi inakuwa yenye kustawi. Wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha,
وألقت ما فيها وتخلت.
hii ardhi hii wa alqat, itatema chote ambacho kimo ndani yake. Itatema dhahabu, vito, vitu vyote vya thamani ambayo vipo ndani ya ardhi, siku hiyo ardhi itatema. Si hivyo tu, maiti waliozikwa kwenye makaburi wote watatemwa na kutoka. Wa alqat ma fiha watakhallat, watakhallat manake na ikawa haina chochote ndani yake. Kwa sababu gani? Ardhi hii Mwenyezi Mungu istawdaaha subhanahu wa ta'ala, ameipa dhamana ya kuhifadhi ardhi, ya kuhifadhi viumbe na kuhifadhi vitu ndani yake. Si hivyo tu, pia imepewa amana na dhamana kwa Mola wake kuhifadhi viumbe waliokuwa katika mgongo wa ardhi. Lakini siku ya mwisho zitatoa kila kitu, zitarejesha kila kitu kwa Mola wake. Naam, alqat ma fiha watakhallat
وأذنت لربها وحقت.
wa adhinat lirabbiha wa huqqat. Hii ardhi pia inasikiliza na kutii amri ya Mola wake, na pia ni haki kwake kutii. Naam, hapa sasa ishakwisha ahwal ya kiyama, imeshakwisha, matukio ya kiyama imekwisha. Allah anaingia katika sampuli nyingine ya mazungumzo au muundo mwingine. Naam,
يا أيها الإنسان إنك
kadihun.
كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Allah anamwambia mwanadamu, ewe mwanadamu, ya ayuha insanu, ewe mwanadamu. Ndio ada ya Qur'ani inataja hali ya siku ya mwisho, inataja udhaifu wa mwanadamu, inataja sampuli ya watu duniani, wenye kuamini na wenye kukufuru, wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na wenye kumuasi. Kisha Allah anawapigia mifano ya uumbaji wa kawaida kwamba tumefanya hivi, tukafanya hivi, tukafanya hivi, tushindwe kukutoa wewe. Ndio anasema ewe insanu, ewe mwanadamu, innaka kadihun, hakika wewe ni mwenye kutenda matendo tena kwa juhudi. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Kisha haya yote matendo unayofanya haya, mwisho wake ni kwa Mwenyezi Mungu. Utasimama mbele ya Mola wako. Yule mwenye jitihada akafanya maasi, akafata maladhat na matamanio ya nafsi yake, akafanya maasi, Mwenyezi Mungu anakuambia utasimama mbele ya Mola wako. Fanya utakapofanya, kuwa na juhudi katika maasi, lakini kwa Mola wako utasimama. Hivyo hivyo mtu mwenye kutenda amali njema, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mwisho wako ni kwa Mola wako, na kwa Mola wako utasimama. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi, utasimama na mbele ya Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anasema hapa, ametaja kwa ujumla watu kwamba kila mtu mwenye kutenda matendo. Kisha baada ya kutaja kwa ujumla, anakuja kutaja vigawanyo vyao duniani, vigawanyo vya wanadamu. Ya ayuha insanu kadhan famulaqih. Kisha anasema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, wale ambao wenye kutenda matendo mema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapatia kitabu chao kwa mkono wa kulia siku ya mwisho, kisha atawahesabu hesabu nyepesi. Hesabu nyepesi hapa imekuja kwenye hadithi ya Bukhari na Muslim, hadithi ya Ibn Umar, kwamba Mola wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa peke yake na mja wake, kisha atamwambia si ulifanya 1, 2, 3, 4, 5 na nikakusamehe. Atakiri makosa yake yule mja, kisha Mwenyezi Mungu atamwambia nenda, nimekusamehe. Hii ndio hisaban yasira. Aisha alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini maana ya hisaban yasira, hesabu nyepesi ni nini? Mtume atamwambia yule ambaye man yu'rad lahu a'maluhu, yule ambaye anaoneshewa matendo yake bila kufanya munakasha na majadiliano, Mtume akasema man nuqisha al'idhaba, man nuqisha alhisaba udhib, yeyote yule ambaye atafanyiwa majadiliano kwenye matendo yake, huyo basi mwisho wake ni adhabu. Mwenyezi Mungu atuhesabie hesabu nyepesi. Hii sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi. Katika ardhul mahshar malaika wanakuja wanagawa nyaraka za matendo. Watakaopewa mkono wa kulia hawa ni watu wema, na watakaopewa mgongo kwa nyuma ya migongo yao hawa ni sehemu mbaya. Na anasema wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, hadith kama ilivyokuja inasema kwamba huyu mtu huyu mkono wake na shingo yake hii, mkono wa kulia umefungwa katika shingo hii, umepigwa mnyororo. Mkono wake wa kushoto huu ndio utapewa kwa mkono kwa nyuma ya mgongo wake, waliyadhu billah. Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Naam.
وينقلب إلى أهله مسرورا.
Na kisha huyu wayanqalibu, atarudi katika ahli yake, hapa nakusudiwa peponi. Huyu mtu ambaye amepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, huyu mwisho wake ni pepo. Kisha Allah anasema wayanqalibu, atarudi kwenye familia yake peponi, wake zake ambaye ni hurul ain, pia watoto wake ambao waliamini wakaingia peponi. Allah anasema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Allah anasema baba na mtoto wake, baba na matendo mema kuliko mtoto, wote wakaingia peponi, lakini baba kwa matendo yake akawa ni daraja ya juu, tuseme Firdaus. Huyu mtoto huyu atachukuliwa na kupandishwa na kuletwa kwa baba yake mzazi. Ndio aya inasema kwenye sura walladhina amanu, wale walioamini, kisha wataba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, wao na wazazi vyao wote walikuwa sawa sawa katika imani, waliamini pamoja, hakuna alimkadhibisha Mwenyezi Mungu. Alhaqna bihim dhurriyyatahum, ima baba awe chini mwana awe juu, au mwana awe chini baba awe juu, watakusanywa na kupelekwa juu ili kwa pamoja. Hii ni rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayanqalibu ila ahlihi masrura. Naam.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره
Kisha ikatajwa sampuli ya pili ambayo nilitaja mwanzo, yule ambaye atapewa kitabu chake kwa nyuma ya mgongo wake. Na tulisema kwamba mkono wa kulia utapigwa mnyororo na shingo, itakuwa ni kama hivi, waliyadhu billah, na mkono wa kushoto ndio itachukua kwa nyuma. Wa man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura, huyu atasema wa thubura, wa thubura, atajuta, atasema maangamio ni maangamia leo. Atajiitia au kujinadi kwa maangamio, atasema wa thubura, nimeangamia leo, leo nimeangamia leo. Fasawfa yad'u thubura. Naam. Wayasla sa'ira, na ataingia moto wa jahannam, tena moto mkali. Na anasema au wanazuoni tafsir kwamba humo ngozi zao na mili yao itaiva mno kwa ukali wa moto wa jahannam, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atuweke mbali na moto wa jahannam. Amin.
إنه كان في أهله مسرورا.
Huyu ambaye anaadhibiwa adhabu yake ni kali, alikuwa duniani, innahu kana fi ahlihi masrura, alikuwa katika hali yake duniani mwenye furaha, hana habari, hana hata dhiki ya moyo kwa maasi anayoyafanya. Anafanya maasi, anamkufuru Mwenyezi Mungu, anafanya madhambi, alafu anarudi nyumbani kwake baina ya ahli yake, hali ya kuwa ni mwenye furaha, hana nadama yoyote kwa dhambi kubwa ambayo amelifanya. Allah hapa amekaranisha kila mmoja anarudi kwa familia yake hali ya kuwa mwenye furaha, lakini huyu muumini anarudi akiwa wapi? Peponi. Na huyu wa duniani anarudi akiwa wapi? Duniani. Wote wapo katika furaha. Huyu Ambaye amekufuru, mwenye kufanya madhambi, yupo kwenye furaha, akirudi katika ahli yake duniani mwenye furaha. Na huyu muumini siku ya mwisho baada ya hesabu, baada ya mahshar, atarudi peponi, ataingia kati ya ahli yake hali ya kuwa mwenye furaha. Wote wenye furaha, lakini furaha ya mtu wa peponi ni furaha isiyokatika, isiyoisha. Lakini huyu ambaye amekadhibisha Mwenyezi Mungu yupo duniani, furaha ya duniani ni yenye kukatika, yenye ukomo. Naam, innahu kana fi ahlihi masrura innahu dhanna an lan yahur. Huyu alidhani ya kwamba hatorudi kwa Mola wake akahesabiwa. Alikuwa nadhani akifa kisha mwili wake ukaisha, mifupa yake ikachakaa, kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumrudisha kama alivyokuwa. Innahu dhanna an lan yahur bala,
بلى إن ربه كان به بصيرا.
bali Mola wako alikuwa mwenye kutizama na kuona yote ambayo alikuwa akiyafanya duniani. Na hii pia inafanana na ile aya kwamba kila kitendo chako kimekusanywa katika nyaraka ya amali yako, hautodhulumiwa chochote. Kila kitu ulichokifanya utakikuta siku ya mwisho, na Mwenyezi Mungu atakuhesabu siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika amali zetu. Naam, bala inna rabbahu kana bihi basira. Kisha sampuli au muundo wa pili ishaisha. Ya kwanza imetaja hali ya siku ya kiyama na kiyama inaposimama. Kisha ya pili imetaja hali ya watu duniani, sampuli mbili, na pia sampuli hizi mbili au aina mbili ya watu akhera. Kisha sasa hivi Mwenyezi Mungu anaanza kigawanyo cha mwisho kwa kuapa. Allah anasema fala uqsimu bishafaq. Hapa huenda mmoja wenu akasema mbona Mwenyezi Mungu amesema fala na wala siapi kwa shafaq? Hii si maana yake, hii lam hii si lamu nafia, hii lam lamu tanbih, ni lamu ya kukuweka wewe uwe makini. Na hii ni katika aina au muundo mkubwa wenye msisitizo katika kiapo. Mwenyezi Mungu anaapa kwa shafaq. Na hapa viapo ambavyo vinakuja ni viapo vinavyohusiana na jambo la usiku. Kaanza na shafaq. Shafaq ni ule uwekundu unauona pindi ambapo jua linafanya nini? Linazama. Hii inamaanisha nini? Mwanzo wa kuingia usiku. Fala uqsimu bishafaq. Kisha kiapo cha pili, walaili wama wasaq, na usiku, walaili usiku, wama wasaq, na kile ambacho kimefanya nini? Kimekusanya. Usiku tulisema ni giza na ni vazi. Usiku huhifadhi vitu vingi, wanyama, wadudu, kila aina ya viumbe vinajisitiri ndani ya usiku. Fala uqsimu bishafaq wal-layli wama wasaq, na usiku na yale ambayo yamekusanya. Usiku unakusanya vitu vingi. Wal-layli wama wasaq wal-qamari idha ittasaq, na mwezi idha ittasaq ay idha kamula tamamu nurihi ay sara badra, pindi ambapo mwezi nuru yake itatimia, maana yake imekuwa nini? Mbala mwezi. Wal-layli wama wasaq wal-qamari idha ittasaq. Kisha kila ambacho tulisema zamani hapa Ramadhani, kipindi cha darsa, chochote ambacho kinakuja kiapo lazima kije kile ambacho kinaapiwa. Mwenyezi Mungu ametaja viapo, na Mwenyezi Mungu ana haki wala haulizwi, anaapa kwa chochote anachokitaka. Lakini sisi wanadamu hatuapi isipokuwa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaapa akasema, la tarkabunna tabaqan an tabaq, wallahi mtapitia tabaka baada ya tabaka, tabaka baada ya tabaka. Manake mmepitia marahil, marhala zote za uumbaji. Mlikuwa kitone la manii, kisha kipande cha damu, kisha kipande cha nyama, kisha mkapuliziwa roho, kisha mkatoka, kisha mkaandikiwa, mkaanza kuandikiwa amali yenu. Manake mmeingia katika umri wa baleghe, mnahesabiwa matendo yenu mnayofanya, kisha mnakuwa vijana barobaro, kisha mnazeeka, mnarudi katika udhaifu kama mliokuwa, kisha mwisho ni kifo, kisha baada ya kifo mtasimama mbele ya Mola wenu.
Hii ndio Mwenyezi Mungu ameapia. Na wanazuoni wengine wamesema hapana, tabaka baada ya tabaka, hali baada ya hali ni pana. Mtu siku anakuwa muumini, siku anakuwa kafiri, siku anakuwa mwenye kushika sala, siku anakuwa ni mtu mwenye kutenda madhambi. Hali yote Mwenyezi Mungu anasema mtapitia na mwishoni mtakuja mbele yake. Latarkabuna tabaqan an tabaq fama lahum la yu'minun. Kama ilivyo ada ya Qur'an, inataja asili ya uumbaji na ile gurudumu lako la maisha, sekunde au madakika ambayo sisi tumeanza kuzungumza hapa, hiyo ishakwenda, hairudi tena, hairudi tena, imekwenda. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuirudisha. Salatul asr tuliyoswali hapa ishakwenda, hairudi tena. Ndio maana unaambia mwanadamu, wewe ni muda, wewe ni muda. Kila muda unavyozidi kwenda mbele unapoteza moja katika muda wako, sekunde zako, dakika zako. Na makusudio ni mwisho, innamal a'malu bil khawatim. Makusudio, ibra ni mwisho wako. Kabla umauti hujakufikia umekuwa katika hali gani? Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Fama lahum la yu'minun, kwa nini hawa hawaumini, hawaamini? Na yote hii alama zetu, miujiza yetu yote tuliowaoneshea iliyokuwa dhahiri, lakini bado hawaamini. Fama lahum la yu'minun. Kisha Allah akataja hali yao akasema, wa idha quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, wakisomewa Qur'an hawasujudu. Baadhi ya wanazuoni tafsiri ikiwepo Imamu Sa'di na mwanafunzi wake Ibn Uthaymeen wanasema ya kwamba hapa la yasjudun maana yake la yakhda'una lillah, hawamtii Mola wao, hawaiabudu, hawamwabudu Mola wao, hawatekelezi amri ya Mola wao. Hii ndio maana yasjudun. Mbona wakisimuliwa Qur'ani, wakisomewa Qur'ani, maneno ya Qur'ani, amri za Qur'ani, makusudio ambayo yamekusanyika katika Qur'ani, mbona hawayafati? Na hii chunguza aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo unasomewa, kama haziathiri moyo wako, wallahi uko katika hali mbaya sana. Qur'ani ambayo lau ingeshushwa, Allah anasema katika jabali hii, jabali unaiona ukubwa wake, ingepasuka pasuka kwa ukubwa wa Qur'ani. Vipi maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo unasomewa katika kipande cha nyama yako ambayo ni nyama ndogo? Qur'an ambayo asili yake lau ukijua maana yake, lau ukijua maana yake ni tiba kwa roho yako, tiba kwa moyo wako, kwa sababu ni maneno ya aliyekuumba Subhanahu wa Ta'ala. Fama lahum la yu'minun wa idha quri'a alayhim alqur'anu la yasjudun bal alladhina kafaru yukadhibun. Allah anasema bali wale waliokufuru wanakadhibisha aya zetu. Wallahu a'lamu bima yu'un. Hii ni tahadhari kwa Mwenyezi Mungu. Wanakadhibisha, wanafanya mambo yao yote, lakini Allah anasema bali Mwenyezi Mungu, wallahu a'lamu bima yu'un, Mola wao, Mola wetu anajua yale yote ambayo yu'un, yaliyokusanya moyo wao, ima utiifu au uasi ambao wao wanaificha ndani ya moyo wao. Mwenyezi Mungu yote anayafahamu. Ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi as-sudur, anajua yale yote ambayo yamefichika. Wallahu a'lamu ma yu'un fabashshirhum bi'adhabin alim. Allah anasema wabashirie adhabu iliyokuwa kali, kwa sababu ya amali ambayo wao wamekadhibisha, wahi wa Mola wao wamekadhibisha. Lakini Allah anasema fabashshirhum. Kwa nini inakuja bishara katika jambo baya au jambo la adhabu? Neno la Kiarabu maana ya bishara inasemekana ni miongoni mwa ngozi, imetokana na neno ngozi, kama Imam Sa'di kwenye kitabu chake alivyotafsiri akasema bishara asili yake imetokana na neno ngozi. Sawa, yeyote ambaye analetewa habari ima nzuri au mbaya, nafsi yake au mwili wake unafanya nini? Unabadilika. Ikiwa kaletewa habari nzuri, una sura yake imejaa nuru na mwenye kupambazuka. Akiletewa habari mbaya, sura yake inakuwa giza, kama ni mweupe sana anageuka kuwa mwekundu. Kwa hiyo katika kila hali mbili hii inaitwa bishara. Wabashirhum bi'adhabin alim, wabashirie, na hii ni am, ni pana, wabashirie wote kwa adhabu kali. Lakini Allah akaweka istithna, isipokuwa nani?
Illa alladhina amanu wa amilus salihat falahum ajrun ghairu mamnun. Angalia aya zote, lahum ajrun ghairu mamnun, illa alladhina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Kwenye watini wa zaitun ndio falahum ajrun ghairu mamnun. Jazakallah khair. Illa alladhina amanu wa amilus salihat lahum ajrun ghairu mamnun, isipokuwa wale ambao wameamini, sio wameamini tu wakafanya matendo mema, falahum ajrun, watapata ujira, mukafaa, neema, ghairu mamnun. Mamnun ay ghairu munqati, isiyokatika. Na hapa chunguza kila aya ambayo inakuja kuleta imani, lakini lazima baada yake ilete nini? Matendo. Wale walioamini kisha wakatenda. Baadhi ya watu wanakuambia sisi muhimu Mwenyezi Mungu anaangalia moyo tu, inakutosha tu ukiamini. Wewe jaribu, siku ya mwisho utaona imani inapungua na inaongezeka kwa matendo. Jichunguze. Ukija Ijumaa baada ya Ijumaa ukakaa ukakumbushwa mawaidha, na hali ya kuwa haya mawaidha ambayo umekumbushwa wewe unayafahamu, lakini inakuwa na athari katika moyo wako kana kwamba unaisikia mara ya kwanza, kwa sababu mwanadamu ni mwenye kughafilika na kusahau sana. Ndio maana Mola wako kwa hikma yake akaweka katika siku ukumbusho ibada tano kwa siku kwa ajili ya moyo wako. Si hivyo tu, kwa mwaka umewekewa mara moja ambayo ni Ramadhani kwa ajili ya nini? Moyo wako. Kwa wiki umewekewa mara moja ambayo ni khutba ya Ijumaa kwa ajili ya moyo wako. Mwanadamu ni mwingi wa kusahau, ni mwenye haraka kwenye kusahau, ndio maana ni mwenye kukumbushwa. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, wakumbushe kwa sababu ukumbusho wa Mola wako. Hii tafsiri tunaisoma hii ni chakula cha moyo. Na angalia ukitoka hapa, ukitoka sasa hivi hapa, moyo wako unakuwa imejaa nuru na imani, makumbusho yamekuingia. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa wale ambao tunayatenda kwa yale ambayo tunayasikia katika ukumbusho, lakini baadaye, baada ya muda umesahau yote. Huyu ndio mwanadamu. Na Mtume aliwaambia masahaba zake, lau mngekuwa nyinyi mko daima, wanakuja kwa Mtume wanasikiliza ukumbusho, moyo wao unakuwa na nini? Umejaa, imejaa imani, imejaa khushu', imejaa khudhu', imejaa taqwa, wako katika marhala ya juu katika imani. Lakini Mtume akamwambia, lau mngekuwa nyinyi daima mko hivi kama hali yenu mkitoka kwangu, basi wallahi mngekuwa mnakutana na malaika na wanawapa mkono. Na hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaiweka, yeye ndio ameizuia. Lakini muhimu ni kuyatenda mema na kuyasikiliza na kuto kuacha maeneo ya dhikri, maeneo ya ukumbusho. Hii yote ni dhikri. Mwenyezi Mungu ajalie katika mizani hasanati yetu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sura imeisha inshallah. Kesho na kesho kutwa tutakuwa na mirathi. Inakuwa Jumatatu na Jumanne tafsiri, Jumatano na Alhamisi mirathi. Na inshallah itakuwa muda wa salatu baada ya salatu al-asr, kwa sababu wengi iwe hivyo, na kwa sababu wamo humu ndani pia wanafunzi ambao wametoka mikoani wanakuja kusoma dini ambao kwenye mahad. Shukran, jazakumullahu khaira.
Kishki TV, nuru ya dini yako.